Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, nukta tumekutana kwa zote za kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole kuwa ameposti video ya kwake Zuchu akiwa anaelekea airport akiwa na wenzake, yani wale watu wake ambao wanafanya nao kazi, vitu kama hivyo. Huenda alikuwa ameenda kushoot video au alikuwa ameenda anataka kwenda kwenye shows, hatujui, lakini yupo airport. Sasa Zuchu alikuwa anaongea ongea pale, anasema kwamba yeye akipata nafasi ya kuwa kiongozi kama rais hivi, basi atawaambia watu wasiwe wale watu airport, watu wasiwe wanaamka alfajiri saa 12 wanaenda airport na kwa sio shikaji, mtu anakuwa na usingizi, lakini ndio hivyo. Lakini alikuwa anaongea kama vile tu jokes, sio serious kivile, ni utani.
Watanzania wenzangu, mkinichagua kuwa rais, ndege zote za asubuhi, usafiri wa asubuhi nafuta usafiri kuanzia saa ngapi huko? Saa 4. Mwone kama huyo ana usingizi maskini, anateseka. Angekuwa amelala sasa hivi, kama mfano ndo mimi ndo rais. Kalala zake anakoroma hapa mida saa 3:30.
Zuchu.
Oh, Zuchu for president guys.
Vote for Zuchu.
Watanzania wenzangu, mkinichagua kuwa rais, ndege zote za asubuhi, usafiri wa asubuhi nafuta usafiri kuanzia saa ngapi huko? Saa 4. Mwone kama huyo ana usingizi maskini, anateseka. Angekuwa amelala sasa hivi, kama mfano ndo mimi ndo rais. Kalala zake anakoroma hapa mida saa 3:30.
Zuchu.
Oh, Zuchu for president guys.
Vote for Zuchu.
Sasa lakini watu wakaja wakaanza kumshambulia kwamba Zuchu ana sura mbovu, Zuchu ni mbaya, havutii kabisa. Kwamba yani kwa kweli Diamond naye ni okotokota sana, yani kwa huyu mwanamke hana uzuri wowote. Watu wakaanza kumshambulia wanasema kwamba yani amekaza shingo ni fupi, halafu amekomaa komaa sana, umri umekwenda, halafu yani mambo ni mengi sana, wamemzodoa mno. Lakini baada ya kuzodolewa kuna huyu hapa mshikaji anajiita above underscore 8 akasema kwamba hebu tubadilikeni jamani, tujifunze kuheshimu uzao wa watu wengine, maana humu ndani hatujafa, hivyo hatujaumbika pia, na wengine hata hawajazaa watoto, tumezidi ufake. Huyu Zuchu ana ubaya gani? Tunaposema hivi tunamaanisha nini? Kwamba wanawake wote wawe weupe au makope machoni kama mbawa za mwewe? Mwanamke ni uzuri kwa yule ampendaye, na ni sisi ndio tunasababisha watu kujiona hawafai mpaka wavae vigodoro, wafanye surgery na wafikishe maisha. Huo nao ni ushamba. Hao mastaa wa Ulaya au USA, nani amewakosoa? Kila mmoja ana identity yake. Uzuri wa mtu kwa kitu fulani, mwingine sauti, mwingine ngozi, mwingine body, mwingine ucheshi, mwingine upole, mwingine ukarimu na kadhalika. Uzuri sio tu shape kama Watanzania tunavyoifundisha jamii yetu ione hivyo. Ni ushamba wa kiwango cha juu sana. Zuchu ni mrembo. Zuchu ni beautiful, beautiful smile, smooth voice, funny, happy, talented and very pretty. Yaani mwanamke ni mzuri kwa kweli, tuacheni masiara. Kwa huyu hapa ni shabiki ambaye yeye amekuja kuamua kumtetea Zuchu baada ya kuwa ameambiwa kwamba Zuchu ni mbaya, Zuchu hana uzuri wowote, Zuchu havutii, vitu kama hivyo. Kwa hiyo akabidi asimame na Zuchu kuanza kumtetea kwamba Zuchu jamani ni mzuri na kila mmoja ana uzuri wake. Kuna mwingine anampendea tabasamu, ngozi, lakini pia kuna mwingine anampendea ucheshi, mwingine anapenda ukarimu, anapenda vitu vingi tu kwenye muonekano wa mtu. Kwa Diamond huenda amependa ucheshi na upole na nidhamu alionayo Zuchu kwa Diamond, na si mambo ambayo mnafikiria nyie wote. Wasema you said it all. Sasa kwamba mimi nakapenda sana na radiant skin yake bwana, she is beautiful, ni mzuri. Anasema she is very beautiful for me and to those who respect God, kwamba huyu ni mzuri sana kwangu mimi, lakini kwa wale wote ambao wanamheshimu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kamuumba Zuchu. Unapoanza kumkosoa Zuchu, una maana yake unamkosoa Mwenyezi Mungu, uumbaji wake ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo yeyote ambaye anamheshimu Mwenyezi Mungu, basi naamini atakuwa anamuogopa kumkosoa Zuchu na kusema kwamba Zuchu ni mbaya. Usema maua yako kipenzi, wape ukweli wao, mpaka mtu apake mkorogo ndio eti awe mzuri. Watupishe huko, waache ushamba. Zuchu ni mzuri by nature na natural beauty, yaani hilo halipingiki na ukweli utabaki kuwa hivyo, miaka nenda miaka rudi. Nasema kweli kabisa Mtu hajazaa lakini bado anakuja mtu kumkosoa na kumwambia kwamba Zuchu ni mbaya. Wanasema kwamba yani hao watu wa kumuita mwenzao wabaya, wazee wananishangaza sana mno. Kwani wao watabaki hivyo hivyo hata kama wewe ni kijana, unapomwita mwenzako ni mzee kazeeka ni mbaya, wewe hutobaki kijana siku zote. Kumbuka wakati unakwenda na utabadilika, utatoka hapo ulipo na kwenda kwenye sura nyingine kabisa. Wasema sio lazima wawe weupe. Hata Chocolate, Aunt Ezekiel, Abichami wote ni wazuri sana hata bila makeup na ni warembo. Tatizo sisi Watanzania wengi tumekalili uzuri wa mwanamke ni weupe, ndo akili inapokuja kuvurugika hapo. Wasema da, ujengewe sanamu. Nilishasema hayo ulioandika mpaka nimechoka. Inaelekea kuna ushamba mkubwa mno. Kuna watu wanaamini sifa za mwanamke ni shepu na weupe basi. Vipi kuhusu tabia? Vipi kuhusu adabu? Vipi kuhusu heshima? Vipi kuhusu ukarimu? Vipi kuhusu kumjali mume? Vipi kuhusu uaminifu? Huyu Zuchu hata sauti yake tu inavutia, weusi wake unavutia pia. Shida ni ushamba wa watu wengi. Wamekalili mwanamke mzuri ni yule mwenye rangi nyeupe na shepu kubwa. Wasema true, nampenda hajafanya kitu kwa mwili wake na kanajikubali sana, hata kucha hakabandiki. Hapo ndo unapokuja kumkubali huyu Zuchu kwamba ni natural halafu ni mzuri, anajielewa sana. Ila wenye roho mbaya sasa kucha kutwa kumkandia mtoto wa watu. Wasema acha ninyamanze mimi, Zuchu ndo kakomaa hivi, hata ningekuwa mimi Diamond lazima nisuze lazima niende kwa mwanaume mwingine tu, kwa mwanamke mwingine ili kuweza kujifurahisha kidogo nafsi yangu, maana huyu kakomaa kweli kweli. Wasema Kazuchu ndo kamekauka hivyo jamani, kama dagaa wa nyama. Wasema kuna mwanadamu mbaya, kila mtu Mungu kampa anachostahili jamani, msimkosoe Mwenyezi Mungu. He, mara hii Zuhura kawa mdogo, kawa mdogo tena. Wazanzibari kwa kweli hapa mmetupiga. Zuchu hana uzuri wowote, mmetupiga na kitu kizito. Anyway, acha tuvumilie tu. Zuchu mbona kama leo shingo imezidi kuwa nyembamba na ndefu kuliko tena jamani, shida ni nini? Wasi kwamba watu kwenye comment section mnaomchamba Zuchu hivi nyie mmejiona au wivu wenu ndo unawasumbua? Mtoto wa watu unakuta lizee zima linaandika upuuzi tu, alafu akaunti yake kaweka private. Shame on you, Big Baba and Mama. Na mkome Zuchu kama alivyomkoma kwenye ziwa la mamako. Mwacheni Zuchu wetu, hata kama mkimtukana amewazidi kila kitu, maisha na pesa na kula vizuri, hata mavazi tu nyie hamna. Unakuta hata ujara unaanza kuwaza na bando lako la 500 unamtukana Zuchu. Huo ni upuuzi. Wasema nafikiri kuwa rais mchezo mchezo. Tatizo wanawake mkiwa ngazi za juu, mna roho, mkigombana na mabwana zenu chumbani, gubu lenu linatuletea hadi sisi raia. Wasema kwamba Zuchu naye mkavu mno jamani. Nasema ngoja nisome comments nikale mihogo yangu. Wasema kwamba yani watu mnamchukia Zuchu kisa tu yupo anafanya kazi za Diamond. Ila isenyewe wabongo mna uchawi sana. Zuchu ana ubaya gani jamani? Mbona mnakuwa kama vile jamani matusi hapa. Wasema kwani mnaosema Zuchu ni mbaya ana ubaya gani Zuchu? Mbona ni mzuri tu na anavutia. Kwa upande wangu mimi sijaona shida ya Zuchu, ni mzuri tu jamani. Hao wenye roho mbaya ndio wameshadadia kuongea upuuzi kama huo, but she is so beautiful, ni mzuri na anavutia sana. Na naweza sema hivi, hakuna mwanamke ambaye yuko natural kama Zuchu kwa wasanii wa East Africa wote anawakalisha. Zuchu yupo natural sana kuliko wengine. Hizo ni comment za watu, weka comment hapo chini.